Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz ni kama bondi yao imezidi kuimarika kila kukicha baada ya mgogoro wa siku nyingi. Kama utakuwa unakumbuka, mwanzoni hapo kulikuwepo na vita kubwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz, lakini in the same case Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz wameshawahi kuwa marafiki wakubwa sana enzi hizo. Walisafiri pamoja, video nyingi walikuwa na happen pamoja, walikuwa wanafanya vitu kwa pamoja sana. Sasa yakatokea ya kutokea ambayo of course kama binadamu mkikaa pamoja lazima kuna zile moments ambazo mtakuwa mnapishana na vitu kama hivyo. So kila mtu akawa ametake 50 zake na walitupiana maneno makali sana, utakuwa unakumbuka wakati huo. Lakini all in all, Mungu ni mwema. Unajua kuna Waswahili wanasema aliyopita si ndwele, sasa tugange yajayo. So mambo yakawa yameisha hivi, na utakumbuka siku ya kwanza picha zimeanza kusambaa kwenye peji za Instagram zikimuonesha Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz wakiwa pamoja, ni kwenye events ya Haji Manara, utakumbuka. Na nafikiri wakati huo Manara anaizindua, ana launch Manara TV I think. So walikutana pale na wakaanza kutengeneza bondi mpya ambayo sasa hivi ni kama imezidi kuwa strong zaidi. Sasa kuna hiki kipande cha video ambacho Diamond Platnumz ameiposti jioni ya Jumatano hii ikiwaonesha wakiwa pamoja wakizungumza. Nafikiri ilikuwa ni hotel hapo walikuwepo. Sasa ni stories hapa na pale walikuwa wanapiga, wanajaribu kuzungumza. Sasa kwenye caption ambacho Diamond alikuja kukiaddress alisema brothers since day one, akamtag Ommy Dimpoz. And Ommy Dimpoz akaja kujibu kwenye comments akasema basi Mange Kimambi akiamka atasema unataka kunipa sumu. Utakuwa unakumbuka swala hili la Ommy Dimpoz kupewa sumu ambalo lilimchukua almost muda mrefu sana akiwa anaumwa na alikuwa kwenye hali mbaya sana. Kwa hiyo ni kama anazungumzia kwa kujoke, lakini namna fulani tu hivi akiwa anamaanisha ama anakumbuka kile ambacho kilitokea. But still sio kwamba Diamond Platnumz mwanzo ndo alimpa sumu, no, ni namna tu alitumia joke. So kuna watu walikuja kureply na walicheka, wengi walionekana kucheka nini kwa sababu ya jokes kama hizo. Na utakumbuka Mange Kimambi ni mtu ambaye anafuatilia sana hizi moments na akiona vitu kama hivi haachi kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho amekiona. So ni kama Ommy Dimpoz alitaka kumjoke Mange, lakini pia kujoke hii bond ambayo sasa hivi ni kama ipo hapa. So mniwekee mtizamo wako kwenye sehemu ya comments, uniambie unafikiri bondi hii ambayo imetengenezwa upya kati ya Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz unafikiri ina ugumu gani, ina mikakati gani? Pengine kuna kitu kinaweza kuhappen kwa maana ya ngoma mpya ya ushirikiano kati yao, ama kuna kitu gani ambacho pengine kinaweza kufanywa? Kama shabiki unaweza kutoa mtizamo wako kwenye sehemu ya comments. Mimi ni Voice of Siraji, umetuni Mwendokasi TV.